Mpenzi wangu anakoroma sana wakati wa usiku. Kwa bahati nzuri HB nimekutana na makala ambayo inaelezea moja kati ya sababu kubwa ambazo zinaweza kusababisha wewe ama mpenzi wako pia kuwa anakoroma sana wakati wa usiku pale ambapo mnakuwa mmejipumzisha kwa ajili ya mambo mengine kuendelea. Ngoja nikufahamishe nini maana ya kukoroma pia. First of all, kukoroma ni tatizo ambalo linawapata watu wengi tu na huwa linajitokeza wakati ambapo wanakuwa wamelala. Ni jambo ambalo linaweza likawatokea watu wa kila aina ya umri, ingawa mara nyingi huwa linawatokea wazee pamoja na watu wanene peke yao. Kwa kawaida kukoroma sio tatizo kubwa sana, kwa maana hakuharibu usingizi wa mkoromaji hata siku moja, bali mara nyingi huwa linaleta karaha tu na usumbufu kwa mtu ambaye anakuwa amelala karibu na mkoromaji husika. Mtu huwa anakoroma pale ambapo anakuwa na kitu ama sababu yoyote ambayo inaziba kuingia kwa hewa kwa mdomo wake ama puani, ambapo ndio sehemu pekee ambazo anazitumia kwa ajili ya upumuaji. Hivyo kuta za koo huwa mara nyingi zinatikisika kwa kiasi kikubwa wakati ambapo anakuwa anapumua, na hili ndio jambo pekee ambalo huwa linasababisha sauti ambayo unaisikia, yani sauti ambayo huwa inajitokeza katika hali ya kukoroma. Mara nyingi ukiingia ama ukatoka, basi ujue kuwa hiyo hewa ambayo inakuwa imefanya hivyo vyote huweza kuzuiwa kwa sababu nyingi tu tofauti tofauti, ambazo hizo sababu ndizo zenye uwezo wa kusababisha mpaka kufikia hatua mpenzi wako akorome wakati wa usiku. Sababu namba moja ni hii hapa. Aidha, kuziba kwa vitundu vya pua ambako huwa kunasababisha idadi ya vitundu ambavyo vinakuwa vimezibuliwa ama viko huru vinakuwa ni vichache, swala ambalo linaweza kusababisha nguvu zaidi ziweze kutumika katika kupitisha hewa kwenye hiyo pua wakati mtu akiwa amelala. You see? Na sababu ya pili huwa ni misuli dhaifu katika koo na ulimi pia. Na misuli au nyama za koo katika ulimi huwa mara nyingi zinalegea kutokana na kusababisha au kusababishwa na mazingira tofauti tofauti, na ni jambo pia ambalo linaweza kusababisha mhusika asiweze kupumua kwa raha sana wakati wa usiku, huyo bebe yako. Kuwa na misuli minene ya koo pia inaweza kawa ni sababu mojawapo ambayo inaweza kupelekea hayo yote. Na kingine, kuwa na kilimi kikubwa pia ni moja ya sababu ambazo zinaweza kusababisha mtu kuwa na koroma. So kilimi kirefu kinaweza kikasababisha koo iweze kuzuia kiasi kikubwa cha hewa kuweza kupita pale. I guess nahisi huenda ukawa umenielewa about hizi baadhi ya stage ambazo huwa zinasababisha mtu kuweza kukoroma wakati wa usiku. Miongoni mwa baadhi ya vitu pia ambavyo huwa vinachangia na kusababisha mtu kuweza kukoroma wakati wa usiku ni unywaji wa pombe, uvutaji wa sigara pamoja na matumizi ya bidhaa za dawa ambavyo huwa vinasababisha misuli ya watu halisi, yani koo, iweze kulegea na hivyo kupelekea mtu kuweza kukoroma. Aidha, kulala pia vibaya ni moja ya sababu ambazo zinaweza kusababisha wewe uweze kukoroma, na kulala chali pia ni moja kati ya sababu. Pia kunaweza ukazifanya nyama za koo ziweze kulegea na kuziba hewa, na swala ambalo huwa linafanya wewe uweze kusikika kuwa uko unakoroma. Hizo ni moja kati ya sababu ambazo zinaweza zikakufanya wewe usishtuke iwapo kama utakuwa umezipitia hapa, basi straight utakuwa unaungana nami HB Has Billion kila inapoitwa leo. Ndani na nje. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea, cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HB TV tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Subscribe.
Billion